Osman anafanikiwa kumnasa mmoja wa walinzi ambao alikuwa anamlinda kwa karibu sana na kumtia kisu cha shingo, kisha anachukua funguo na kufungua na kusepa. Tazama alivyosepa. Kumbe bwana, kuna dogo alimpa kisu, si kwamba wamekamatwa. Sasa tazama hapa, anafungua mlango kisha huyo anasepa. Tazama ule mlango anapofungua kiumakini kabisa, huku Wamongolo anaendelea kufanya ibada zao, yeye anabahatika kutoka nje ya kile kigari, kisha anashuka na kuanza kunyata ili mradi bila uweze kumshukia. Basi tazama, anafanikiwa kupata farasi, ndipo Wamongolo wanashtuka, Osman amekimbia. Hapo hapo wanaanza kumkimbiza, wanamtupia mishale, lakini Osman tayari ameshasepa. Huku upande wa pili Balhatun na Sofia vita ni kali sana na bado mapanga yanaendelea kupambaniwa. Tazama wanavyobondana, hii yote baada ya kumwokoa Osman Bey, lakini kumbe ulikuwa ni mtego, na mwisho wa siku wao ndio watu ambao wamenaswa. Tazama, mwisho wa siku ikabidi vita iendelee ili tu kila mtu aweze kuokoa maisha yake, lakini Osman tayari ameshatoroka na wao wote hawajui, wanadhani bado Osman yupo katika lile gari, kumbe ameshatoroka na gari hilo lilikopo hapo barabarani lilikuwa la mtego tu. Huko Osman Bey kawaua wa kutosha, kisha yeye akakimbia. Mwisho wa siku anapigwa mshale wa kifua, lakini anabahatika kutoroka. Cha kushangaza, Halime mtoto wa Osman Bey, yeye ndio amempa jukumu la kuja kumuua Osman Bey. Tazama, kafika mpaka sehemu ambapo Osman alikuwa amefungiwa, akaenda kwenye lile gari ili aweze kumuua, lakini anamkosa. Halime anakasirika sana, kwani hii ni mission aliyopewa na Sofia, kaambiwa kwamba nenda kwa Osman, ukimkuta tuna Wamongoli muue. Mwisho wa siku Osman tayari ameshakimbia, huku Wamongoli bado wanaenda kuleta fujo, anapigwa bomu moja ambalo linawasambaratisha kiurahisi, kisha wakina Balhatun wanabahatika kukimbia, huku bwana Osman Bey bado anaendelea kutafutwa, lakini Halime naye anaendelea kumvizia Osman ili mradi aweze kumuua. Tazama, Osman naye akaona hapa akiendelea kukimbia na farasi anaweza akanaswa, basi ikabidi amwache farasi wake, kisha yeye mwenyewe aingie mtaani akiwa anakimbia tu, huku akivunja ule mshale ambao ulipigwa kifua na kubahatika kunyofoka. Kwa staili hii wa Mongoli wataweza kumnasa kweli Osman Bey. Usisahau kubonyeza kitufe cha subscribe, like video hii pia sana on notification mara zote wa kwanza kupata video zetu kila mara pale ambapo tutakuwa tunazi upload.